Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Siku kadhaa nyuma ilikuwa ukiongelea utamu wa Instagram na stori zake, umbea pamoja na kejeli ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, ilikuwa huwezi kuacha kumtaja mwanamitindo mkali kutokea nchini ambaye pia ni video vixen na mfanyabiashara Hamisa Mobetto, na ilikuwa ni kutokana na kuingia kwenye headline mara nyingi zaidi when it comes kwenye mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz. Mara mama yake Diamond Platnumz amesema hivi, mara dada yake Diamond Platnumz Esma Platnumz amesema hivi, mara yeye Hamisa Mobetto amefanya vile. Stories zikaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii kufikia level ya Hamisa Mobetto kutajwa kuwa mchawi, anataka kumroga Diamond Platnumz ili aolewe, apewe nyumba na vitu kama hivyo. So hizi ni story ambazo zilikuwa zinaonekana zinamtesa sana Hamisa Mobetto, na kwa watu wengi pia zilikuwa zinawafanya wanamuonea huruma sana Hamisa Mobetto, kwa sababu kwa watu wengi ilikuwa inachukuliwa kwamba labda Diamond Platnumz anamdhalilisha hivi Hamisa Mobetto na vitu kama hivyo, ambapo pia watu walikuwa wanaunganisha matukio kati ya ile post ambayo Diamond Platnumz alipost kuhusiana na Zari the Boss Lady kwenye birthday ya Zari the Boss Lady, kuonyesha kwamba anamheshimu sana na ni kutokana na kumzalia watoto wake wazuri, ambapo pia watu wakawa wana connect dot kwamba huenda Diamond Platnumz hayuko proud kuzaa na Hamisa Mobetto. Hii ilikuwa inaonyesha kumuumiza sana Hamisa Mobetto na familia yake. Mmoja kati ya ushauri mkubwa ambao Hamisa Mobetto alikuwa akiupata kwa mashabiki pamoja na watu wake wa karibu ni kwamba aachane kabisa na familia ya Diamond Platnumz, atoe kabisa ukaribu na familia ya Diamond Platnumz, akae mbali nao. Yani ikitokea ni ukaribu, basi uwe ukaribu wa kumpeleka mtoto na kurudi naye tu. Ambapo tangu stori hizo zimekaa kimya kabisa kwenye mitandao ya kijamii, inaonekana kama Hamisa Mobetto amefuata ushauri huo, kwa sababu sasa hivi hajiingizi kabisa na masuala ya familia ya Diamond Platnumz, na kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa busy sana akipush ngoma yake ya Madame Hero ambayo sasa hivi ina zaidi ya million views kwenye YouTube. So leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hamisa Mobetto ameamua kushare na sisi kwamba she's so happy na maisha yake, na hii kwa watu wengi imechukuliwa kuwa huenda she's so happy baada ya kuachana na propaganda zote na story zote na headline zote za familia ya Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hamisa Mobetto ameposti picha yake akiwa amekaa hivi sehemu bonge moja la picha na kuisindikiza na caption, "Ah, siku hizi bwana na raha mpaka nasahau kuposti picha." Comments nyingi kwenye posti hii zinadai kuwa huenda Hamisa Mobetto kwa sasa hivi ana raha hiyo ambayo anahitaja, na ni kutokana na kuamua kukaa mbali kabisa na familia ya Diamond Platnumz pamoja na Diamond Platnumz mwenyewe na kumfuta kabisa Diamond Platnumz. Zipo comments ambazo zimeenda mbali zaidi na kudai kuwa huenda Hamisa Mobetto ameshampata mwanaume ambaye anamkeep busy na kumfanya awe na furaha maishani mwake. What's your comment on this? Acha comment yako kisha sitapita nayo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kutembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.